Wanajivunia wametufunga katika mechi yetu ya dabi, lakini sisi tunajua tumefungwa na nani siku ile. Hatujafungwa na wao, hawana uwezo wa kutufunga hawa. Hata tungecheza siku mbili katika ile mechi, uwezo wa kutufunga hawana. Yupo ambaye alitufunga katika huo mchezo na kesi yake ipo kwenye kamati husika, tunasubiri hukumu tu. Huyo ndiye ambaye ametufunga hivi sisi. Sigune baba. Isingekuwa tumefungwa na huyo, asingeshtakiwa kwenye kamati yao. Ameshtakiwa kwenye kamati yao kwa sababu ametufunga na tunasubiri hukumu. Huyo ndiye katufunga sisi, sio wao. Wao hawana uwezo wa kutufunga sisi. Kama kila kitu kingekuwa sawa, tungemfanya kama alivyomfanya Tabora United siku ya jana. Hawana timu ya kutufunga hata kidogo. Ukiangalia aina ya wachezaji wao waliokuwa nao, tuliwaambia, mzee wangu, hebu simama kidogo.
Simulizi ni nyingi, lakini simulizi zenye mvuto na kusisimua ni chache.
Wamesajili wachezaji wa umri kama huu mzee.
Ni simulizi ya ligi kuu ya NBC,
Funga mkono babu. Sasa mchezaji kama huyu sisi anatufungaje? Na mnawaona wanalala kwenye mabenchi, alafu hawajui kusoma mazingira. Mechi zao wanaweka usiku. Usiku wazee wamechoka, wamelala.
Young Africans wakiwa wenyeji wakiikaribisha Tabora United, mabingwa watetezi Yanga, mabingwa wa kihistoria Young Africans wakiwa wanazisaka alama tatu dhidi ya Tabora United ambayo sio tu kwamba inasaka ushindi wa kwanza mbele ya Yanga, bali inatafuta walau goli la kwanza dhidi ya Young Africans.
Nini tena? Usiku watu wa wazee hawaoni. Jana Chikola alikuwa anaweka tu. Mzee kapumzika golini pale. Tuangalie magoli kwanza, eh?
Miguel
Tupate burudani kidogo. Na mimi lambe asali.
Gamondi, Master Gamondi,
Muulize pasi milioni kwa siku mara ngapi?
wananchi wakimuita hivyo. Anise Makian
Ukiulizwa inafungwaje, inafungwa namna hii. Eh? Penda vitamu eh? Tatokea puani.
Yakubu Asonyi, nini atafanya dhidi ya wajili
Wanafungwaje? Wanafungwaje? Niwaambie tu kwamba tabu ndio kwanza imeanza.
Tabulele.
Tabu ndio kwanza, ndugu zangu wa Yanga, tabu ndio kwanza imeanza.
wako zamani? Karibu sana katika burudani na mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Uwanja ni Azam Complex Chamazi.
DJ subiri kidogo.
Mchezo ni kati ya Yanga na Tabora United ambapo Khalid Aucho mapema kabisa yuko chini
Mmefaidi kumbe.
baada ya kuchezewa ndivyo sivyo na nyota wa zamani wa Yanga Heritier Ebeneza.
Mmelambishwa asali, mmefaidi. Asali tamu baba. Taji mmelamba tatu.
Hali inakuwa
Ndugu zanguni, nisiwachoche sana. Vita inazidi kunoga. Na sisi tutaendelea kuwashindilia kwa sababu makosa wameyafanya wao wenyewe kwenda kuokota okota wachezaji. Kuna mchezaji mmoja wameokota, sisi tulimfukuza huyo mchezaji. Tulimuona kiwango chake hakitoshi, hayuko serious na kazi, tukamfukuza. Akaenda Libya. Sasa kama kuna mtu atatuletea mizinguo, kamanda yuko hapa. Tunamlaza hapo, na leo ni Ijumaa, tunamtoa Jumatatu. Nchi tumeikamata. Usiondoke baba. Wapo hapo wanatuvizia. Ukinengeneka tu hapo.
Hapo tuache tumalize maneno yetu. Kuna mchezaji sisi tulimfukuza, tulimuona hawezi kutusaidia. Baada ya kufanya tathmini yetu ya kitaalamu tukasema huyu hawezi kutusaidia, kiwango chake kipo chini sana kulingana na mahitaji ya Simba Sports Club. Tukamfukuza, akaenda Libya, akakaa miezi 4 na wenyewe akamfukuza, akarudi Tanzania hapa, mambo yakawa magumu, akawa ameshaacha mpira, amejiunga na Bendi FM Academia, aende akaimbe na Wakongo wenzie, wao wakaenda wakamwokota. Sasa mchezaji wa namna hiyo aje kushindana na Simba Sports Club,
Zenye mvuto na kusisimua kichache.
mchezaji ambaye alishaacha na kucheza mpira, nyewe mkaenda kumchukua kwa sababu tu ni wa bei rahisi, uje ushindane na Simba Sports Club ambaye usajili wake ni wa bilioni 7, hapo hujamweka Mpanzu.
Wakikaribisha
Mwaka huu ndugu zanguni ni mwaka wa tabu kwa ndugu zetu, na sisi hatutawaacha salama.
Yanga,
Niwaambie tu kazi inaendelea, yaani ligi imesimama, lakini kazi kwa Simba Sports Club bado inaendelea.
alama tatu kwanza mbele ya Yanga,
Na washukuru Mungu kuna break ya FIFA. Laiti kama weekend hii tungecheza mchezo mwingine wa ligi wangeenda kupoteza tena. Washukuru Mungu mno, kuna break ya FIFA, wapate muda wa kujiuliza hapa. Laiti kama tungecheza weekend hii alikuwa anapasuka nyingine tena. Mmechelewa wapi na nyinyi mmekosa uhondo? Lete hiyo Ayo TV yaweka hapo. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tuko pazuri sana. Timu yetu inatia matumaini makubwa. Lakini narudia tena kusisitiza ya kwamba tusibweteke, tusijidanganya kwamba tumeshamaliza kazi. Anakwenda kujipanga, atarudi tena. Akirudi tunampa nyingine za kichwa, lakini lazima tujiandae kweli kweli. Jana Azam Complex hizi za ndani kabisa, Bwana Kisugu, walikuwa wanavizia wampige meneja uwanja wa Azam Complex. Yeah. Jana walikuwa wanamvizia meneja wa Azam Complex wampige kwa sababu alivujisha video za Yanga wakiwa anaroga, na akavujisha video za masindano ambayo walikuwa wanadungana katika vyumba vyao. Kwa hiyo ikawakera, wakawa wanataka kumpiga meneja uwanja. Meneja ikabidi aondoke mapema uwanjani ili kunusuru maisha yake. Sasa basi niwaambie Azam FC, tunafahamu wao wamechagua kuwa wastaarabu, lakini niwaambie wanapaswa kusimama imara. Ule ni uwanja wao, asitokee mtu akaja kuwapangia nini cha kufanya. Wanapaswa kupambana nao, wanapaswa kudhibiti vitendo vyote vya kiovu, kwa sababu wana haki na ule uwanja. Wao ndo wanajua thamani ya ule uwanja, wao ndo wanajua uwekezaji wa ule uwanja. Kwa asitokee mtu ambaye hana kwao akataka kuja kuwafanyia vurugu katika uwanja wao, na wasiogope kufichua uovu wowote unaofanywa katika uwanja wao. Sisi Simba Sports Club tuko nyuma yao kuwapambania, kuwasaidia, kuhakikisha kwamba mambo yote ya kijingajinga yanakwenda hadharani. Meneja simama imara, mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Popat simama imara. Sisi tuko nyuma yenu kuhakikisha kwamba haki yenu katika uwanja wenu mnaipata pasina kubughudhiwa. Waacheni wacheze mechi zao, msiwabugudhi, lakini wakitaka kuvuka mipaka simameni imara kama wenye uwanja, wasifanye mambo yao ya hovyo. Kama wanataka kufanya mambo yao ya kijingajinga, waende pale bwawani kwao Kaunda, waende wakafanye mambo yao. Azam Complex waende wakacheze mechi. Na sasa hivi jicho letu litakuwa ni Azam Complex.
Kuhakikisha kwamba mechi zote wanazocheza wanafanya vitendo vya kiungwana, wanafanya vitendo vya maana ili Azam Complex iendelee kudumu na kudumu. Moja kati ya vitu ambavyo vinapaswa kutunzwa sana ni pamoja na uwanja Azam Complex. Kwa hiyo wahuni hatutawaachia. Sisi ndio wenye hii nchi na sisi ndio wenye mpira wa hii nchi. Tutasimama kidete kuhakikisha kwamba Azam Complex inasimama na inatenda haki kwa kila.